Yanga Afrika siku za hivi karibuni, leo kwanza wametoa thank you kwa kocha wao Hamdi, anaondoka klabuni, lakini miaka miwili ya hivi karibuni makocha wamekuwa hawakai pia Yanga Afrika, ila makombe yanakuja. Mchango wa makocha wetu ni upi kwa timu kwenye kushinda mataji?
Mimi naamini katika kitu kimoja. Kwa mfano katika mataji ya ndani, Oscar, Yanga kwanza ina wachezaji wazuri sana kwa mpira wetu huu wa ndani.
Ndio.
Achilia labda nje wanaweza wakawa wamefika tu finali ya shirikisho nini. Na vile vile tumepandisha kiwango vya makocha na wachezaji, sio tu wachezaji. Na ndio maana sasa hivi makocha wakitoka Simba na Yanga wanakwenda timu za maana huko nje. Kuna kocha Seven amepandisha hadi timu ya ligi kuu Ubelgiji, alikuwa hapa Simba.
Ndio, Van der Broek.
Alikuwa ameenda Morocco, timu inafanya vizuri.
CV imeimarika.
Nabi amechukua ubingwa juzi hapa wa lile kombe la ndani la nani, sio la ligi pale nani, South Africa.
Ile top 8 pale.
South Africa. Yaani kocha anatoka hapa anaenda timu ya maana kwa sababu kuna standard mmeseti. Mchezaji anatoka hapa anaenda timu ya maana kama Azizi ameenda Wydad, Chama alienda Berkane. Kwa hiyo zamani ilikuwa uweze akatoka mchezaji hapa utasikia ameenda Zanaco. Zambia hapo ameenda kwa sababu ndio hadhi yake ilikuwa ya hapa, hata kocha. Lakini sasa hivi makocha hata wanaotoka Simba, wanaotoka Yanga, Fadlu akitoka hapa utasikia labda amekwenda top team miongoni mwa timu tatu bora za Algeria. Kwa sababu na sisi scouting yetu imewafanya watu wawe bora. Sasa nikirudi kwenye swali lako Oscar, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hata hao makocha wanaopita Yanga na wanakuta kikosi imara na hao makocha ni wazuri, ndio maana kunakuwa kuna huo mwendelezo. Falsafa zinazobadilika ni chache, lakini bado hao makocha waangalie wenyewe, kwani kocha aliyopita alitoka Yanga amekwenda wapi? Said alikuwa anaitwa Saidi kabla ya huyu kuna kocha amepita,
Kabla ndio. Usi alikuwa ametangazwa Singida kabisa. Hamdi.
Alikuwa ametangaza Singida kabisa, na kabla hapo Yanga alikuwa na kocha ana jina la Ulaya Mashariki.
Ndio. Ndio.
Yeah, ameenda timu kubwa. Kwa hiyo inaonekana hawa makocha nao ni wazuri kiasi kwamba wamekikuta kikosi kizuri, inakuwa rahisi Yanga kuendelea kupata hilo.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.